Ubovu wa Simba unaozungumzwa, njoo na vigezo. Ubovu wa timu unapatikana kwenye msimamo na kwenye ligi, ndivyo sivyo? Njoo na vigezo vyako, njoo na tathmini kwamba hii ndio inanipelekea Simba kuonekana timu inaongoza ligi. Imagine leo jaribu tuzungumze. Kama unajaribu kufikiria timu inaongoza ligi, unasema timu hii dhaifu inaongoza ligi, wa pili anamfuatia anakuwaje? Watatu. Maana yake wewe kuna muda uigusi Simba, wewe kuna muda unakwenda kuigusa ligi. Na ukigusa ligi kusema dhaifu, wewe tunakutoa kwenye reli, wenye mpira wao wanathibitisha ndio tuna ligi ya sita kwa ubora kwenye bara la Afrika, kwenye nchi 50 na ngapi? 4. Maana yake wewe ni kizuruhuda. Wandengereko wanasema kama ndege wewe kitetyange.
Kwa tafsiri hii sasa inatoa taswira namna gani hasa kuelekea katika duru ya raundi ya pili ya ligi kuu Tanzania bara 2024-25 kwa mnyama Simba?
Sisi kwanza tunakiri ligi ilikuwa ngumu, ligi ilikuwa na ushindani mkubwa. Naamini kama nilivyozungumza mapema, chini ya kiongozi wetu, mtendaji mkuu, dada yangu kiongozi wangu Zubeda, CEO wa Simba, nafikiri na pamoja na wajumbe wa bodi watakaa chini, watafanya tathmini kwa namna ambavyo, kwa nini kwanza tulipoteza point 5 kwenye ligi ya NBC. Hili ndio swali la kwanza ambalo mimi naamini Aunty Zubeda, ili CEO wa Simba, anakwenda kusimama nalo kwenye meza. Why?
Zimepotea tano.
Zimepotea 5. Tukishapata majawabu kwa nini zilipotea, tutazirudishaje na nini kifanyike? Kwa hiyo mimi naamini mikakati tutakuja nayo katika mzunguko wa pili itakuwa mikakati madhubuti zaidi tofauti na mzunguko wa kwanza.
Kwa namna sasa ambavyo umeangalia duru ya raundi ya kwanza, mapungufu ya Simba umeona wapi hasa wakiwa ndani ya pitch?
Moja mapungufu nimeona makubwa sana upande wetu wa mashabiki, hatujitoe kuisupport timu yetu. Nafikiri mapungufu makubwa tuko kwetu sisi mashabiki, tuendelee kujirekebisha kwenda kuisupport timu yetu, lakini kokote kulikobakia is okay.
Kote kulikobakia kuko sasa. Au kila mmoja play kwenye nafasi yake?
Mimi umeniulizwa, nimesema sehemu ambapo mimi naiona ilikuwa na shida kubwa ni sehemu ya mashabiki, ni sisi hatujatimiza majukumu yetu 100%. Na nikatolea mfano, Dar es Salaam hii ina watu zaidi ya milioni 8 kwa mujibu wa sensa. Fanya tathmini kwenye milioni 8, gawa Simba tuna milioni 5. Uwanja KMC unaingiza watu 4,000. Maana yake watu wa Kinondoni peke yake wana Simba wakiamua uwanja ule watu wa Mbagala hatuwezi kusogea, watakuwa wamefanyaje? Umejaa. Kwa hiyo kubwa mimi nawaambia tu wana Simba, naamini tumefanya kazi kubwa, tumefanya kazi nzuri, lakini tunahitaji kuongeza jitihada zaidi kuisupport timu yetu ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kwa mabingwa wa NBC.
Baada ya sasa ya ligi kutamatika, mnyama Simba tarehe 5 dhidi ya Sfaxien. Hukumu ilitoka ya kwamba Sfaxien wamehukumiwa, lakini hakuna ruksa yoyote ya mashabiki kuingia katika uwanja wa mpira wa miguu watakapokuwa nyumbani pale nchini Tunisia. Inaweza ikawa advantage kwa mnyama Simba kwenye mchezo huu.
No, kutokuwa na mashabiki mimi nafikiri sio advantage. Si kama Simba tunaingia kuona namna ambavyo tunakwenda kucheza mechi ya kimaamuzi sana. Tunahitaji pointi ili kuweka ramani vizuri zaidi ya kwenda robo finali ya shirikisho barani Afrika. Tunaamini kwamba haitakuwa mechi rahisi na itakuwa mechi ngumu sana. CX hatakuwa na mashabiki wao, lakini wao watajua kwamba ndio wamebeba nembo ya mashabiki wao. Tunajua wataingia uwanjani kuja kuipambania timu yao, lakini pia kuja kuwapambania mashabiki wao. Mimi naamini chini ya Guardiola Mwembamba, Fadlu Davids, mechi ambayo yes, Guardiola Mwembamba shekhe yule.
Ameshabatizwa tena jina.
Yule mtu anatari shehe. Hatari. Wewe usimuona juzi kule Singida. Anatoa captain Shabalala, anaingiza nani? Anaingiza defender mtu wa kati. Alafu anakwenda kukaba na mabeki watatu tu. Hatari shekhe. Kwa hiyo mimi nafikiri ni mechi nyingine, ni mechi ambayo tutaingia na game plan nyingine. Kama nilivyosikia mwalimu ametoa likizo kidogo, mapumziko ya siku mbili kwa wachezaji wetu. Naamini kesho wachezaji watakuja, wataungana pamoja kuelekea Tunisia inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mimi naamini tutakwenda kupata matokeo mazuri. Lakini mechi itakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu. Lakini moja ya mechi ambayo mimi inanipa imani, namna ambavyo tulivyokwenda kucheza na Singida Big Star. Ukiangalia ile mechi kuliinuka na kadhi ya mbili za kujifunza kuona namna ambavyo Simba anakwenda kupata mafanikio Tunisia. Moja, Singida walikuja stadi ya kupoteza muda, stadi ambayo Waarabu ndo wanayo, lakini sisi tulijua kudominate muda, tukaenda tukapata mafanikio. Second half, baada ya sisi kuongoza, wakaja wakabadilika, wakaacha utoto wao, wakajaribu kupush ili kuona namna ambavyo. Kwa hiyo vile vitu vyote ambavyo vilivyofanyika juzi, tunahisi ndio vitu ambavyo tunakwenda kukutana navyo nani? Kwa Waarabu. Na ndio maana nawapongeza sana Singida, spirit yao, upambanaji wao imekuja kutupa somo kwa namna ambavyo game yetu tunakwenda kucheza na CS.
Ahadi ikapeperuka bwana, walioahidiwa.
Na Itaendelea kupeperuka sana, pesa zina matairi zinatembea. Wacha ziendelee kutembea inshallah. Yes, acha ziendelee kutembea.
Vipi watani umeona?
Wewe pia?
Watani wenu
Hapana. Mimi nilikuwa jana kwenye safari, nimesikia tu kwamba kuna technical bench limevunjwa. Kwa mara ya kwanza mimi nafikiri record Tanzania imewekwa. Mambo hayo tuwazoea kuona tuko wenzetu kule, kuna TP Mazembe nani. Lakini nimesikia kwa mara ya kwanza kuna record imewekwa. Nimpongeze sana mkurugenzi wa Singida Fountain Gate.
ameamua maamuzi magumu.
Moja ya maamuzi magumu, lakini pia anakuja kutoa tafsiri sahihi ya football yetu ilivyo kwa sasa. Leo hii football ni mchezo wa hisia, ni mchezo wenye maumivu kwenye moyo, ni mchezo ambao unaweza ukapelekea kumuondoa mtu katika maisha yake ya kuishi na familia yake. Leo hii Makau au Jafet anaitwa anajitoa kwa hali na mali juu ya timu yake. Kwa hiyo nimpongeze pale ambapo yeye anapohisi kuna mapungufu kwenda kufanyia maamuzi. Na nimsihi sana Makau. Najua ana dhamira nzuri kwenye nchi, kwenye football. Najua lengo lake kuwasimamia vijana ili kuhakikisha vijana ni ajira na anawaendeleza. Na ndio maana leo ukiachia Singida Fountain Gate, lakini ana shule Fountain Gate. Ana timu za wanawake za Fountain Gate.
Ambazo zinapeperusha bendera.
Kusudio lake kuona namna ambavyo anatengeneza kiwanda kwenda kuzalisha ajira kwa vijana. Lakini msihi sana Jafet, anapogundua vijana hawa hawana msimamo na kutaka kumsaliti na kumhujumu, kujionea vijana wa mjini apige chini. Na mimi ni muahidi na nimuombe afanye research. Sio walimu tu technical bench. Aishi hapo. Sio walimu tu.
Kuna baadhi wengine wapo ndani.
Wako wachezaji wake mpaka leo wamewekwa chumbani, wamefichwa, hawaonekani kwenye Singida Fountain Gate, nani Singida nani? Wako wapi? Fountain Gate.
Kwa maana hiyo wanataka kuondoka au wanaelekea upande mwingine.
Wako wapi? Mimi nafikiri Makau mtoto wa mjini sina sababu ya kumueleza yote. Lakini kikubwa nimpongeze, ni maamuzi ambayo yanahitajika kufanywa na kiongozi mkubwa. Amefanya maamuzi, mimi nafikiri amepeleka somo kwa baadhi ya vilabu vingi ambavyo viongozi walivyoongoza hivi vilabu.
Bwana, kuna kauli ilikuwa ikitembea na tumalize kwa hili hapa. Kauli ilikuwa ikimzungumzia Mtenje Albano Juma, mchezo wao dhidi ya Young Africans, yeye akazungumza kwamba yeye kwamba hajawahi kufungwa na Yanga hivi na hivi na hivi na hivi, badala ya mechi ya jana mbao akaota akasema ya kwamba sio wao.
Usiendelee sana. Kuna msemo mmoja napenda kutumia, futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti. Mchenje kachezea timu mbalimbali. Hebu toa ushahidi timu ambayo Mchenje yuko midfield afu akafungwa zaidi ya goli 3-4.
Tukianzia posti
Mchenje ulivyomjua mimi,
Mtenje Albano
ukiniambia taja viungo watatu bora wazawa wa ndani, ukimwachia Faisal Salum Feitoto, ukija kumgusa Ali Yusuf Kagoma, lazima nimguse Mtenje Albano. Jana kacheza namba ngapi?
anacheza fullback.
Asante, shukrani, nashukuru sana.
Shukrani sana.